Kwa majina naitwa Agrey Dickson Mwambope, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndani ya kata Itope. Tumaiteni ndugu waandishi wa habari kwa lengo moja tu. Wajumbe mnaowaona tuliopo wote hapa ni mkutano wa amani, lakini shida yetu kubwa sana tunataka tujue ndani ya wilaya ya Kyela kuna kata 33, lakini ametangaza majina ya wagombea udiwani aliyopitishwa ametangaza ndani ya kata 32. Tunashindwa kuelewa hii kata Itope haijatamkwa na hakuna hata maelezo yoyote kwamba kuna shida gani. Ndio shida yetu kubwa sana ambayo tumaiteni kwamba tunataka tujue, chama wilaya itueleze kwamba shida Itope kutotamkwa yule mgombea aliongoza na ambaye anatakiwa kuteuliwa ni nini tatizo? Uongozi wetu wa kata kupitia kwa katibu wetu wa kata hajatoa ushirikiano wowote kutupa taarifa wanachama wa kata Itope.
Pengine kwa ngazi ya mwenyekiti wa kata.
Ngazi ya mwenyekiti wa kata huwa mara nyingi mtoaji taarifa anakuwa ni katibu. Kwa hiyo naye hawezi kukiuka utendaji wa kazi swala la utoaji taarifa ambalo hawezi kulitoa yeye. Mtoaji naye mnapomwendea anakuambia mtoaji taarifa ni katibu wa kata ama mwenezi. Lakini mwenezi naye pia tumejaribu kumfuatilia kwamba hajapata ushirikiano wowote kutoka kwa katibu wa kata. Kwa hiyo tumeweka katika kitendawili ambacho tunashindwa kukielewa. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi kata Itope tulishiriki kwenye uchaguzi wa kura za maoni na tukapata viongozi aliongoza na waliofuata, lakini hakuna jina ambalo limetajwa na hatujapewa sababu yoyote kutoka kwenye kata hadi wilaya.
Kwa jina naitwa Ana Ambokile Mwamakula au Ana Ambokile Mwasiba. Kilio chetu kikuu hapa kata ya Itope, tunashangaa katika kura za maoni tulizokwenda kupiga, alipasi mwenye jina la Mpangala. Sasa tunaona hata kata yetu haijatoa jina la mgombea aliyofaulu. Ndio kilio chetu kikubwa ambacho tunalia sisi wa kata ya Itope, wanachama wa CCM, sababu hatuelewi ni nini jina halijatoka la mgombea katika kata ya Itope. Tunajiuliza kwamba hii kata haipo katika wilaya ya Kyela au tumekuwa watu wa Malawi?
Mwene Edwin Mwasongo. Tukusikitika fijo kata yetu ya Itope, kata yetu ya Itope hiyo tusalie kiongozi, watusalie pamitu hapa, watusalie papa kukwela maoni, tutukupeleka na simbo wakutangasi kuti yonongo ya kwelile mpaka lino pia fyofiki pakati yetu ya Itope kita kutuburu ya kuongoza pa mietu Itope tukolalamika ose twa Itope hapo kuti angaboneka kutuongoshaga pa Itope fiki tebako kogosu situinesho Itope hapa tukalele tuwe Itope hapa muda sokile kukulela maoni angabonekaga bangatangashaga fiki sisi tulianika hapa.
Naitwa Tuitike Makula. Yaani tumeumia sana make uchaguzi ulichaguliwa na mtu kaferi. Yaani katika kijiji cha Itope tunasikitika, tunalia, sijui atakuwa atatuongoza nani. Tukisema huyo mtu hatumtaki, hatumtaki, tuseme sisi ni Wamalawi sisi, kwani asitoke majibu kamili kutuambia? Ndio hilo tumekuja kutoa jamani, huyo mtu hatumtaki, tunamtaka sisi tumchague ambaye tulimpenda, tena majibu yalitoka kiuhalali, ambaye anatuongoza tumtaki, make zilitoka kwa Mpangala, zilitoka kihalali. Sasa tusikii majibu, kwani tusisikie majibu? Sisi ni Wamalawi.
Jina naitwa Neema Jabali Ndu Mwarwiba, natokea kata Itope. Kilio chetu na Itope. Kwanza, mara ya kwanza wagombea wetu walichukua fomu, majina yakafichwa, tukapambana wakarudisha. Tumeingia kwenye kupiga kura, likapita jina la Mpangala ambaye mara ya kwanza walificha jina lake, lakini wananchi walimpigia kura kwa kishindo.
Na akapita. Katika kutangaza waliopita kwenye kuteuliwa halipo jina la Mpangala. Tukajiuliza ni nini si Wanaitope tutangazie mtu wetu ambaye tunamhitaji? Kukawa na kiulizwa. Hebu tusikize kwanza vyombo vya habari. Tumeenda hamna kitu. Wakasema mtume simama. Kuna shida gani? Maana amesema mwisho kwanza mwenyewe mtangazaji Mwamlinge aliyetangaza majina akasema kata 30 katika kata 33 tunatangaza kata ya mwisho Taratara. Ina maana Itope sio kata. Anasema natangaza kata ya mwisho Taratara. Kilio chetu wana Itope jamani. Tunaombeni. Kama kweli waandishi wa habari kama hivi mnatusikiliza, tunaombeni sisi amani Itope iwepo. Turudisheni jina letu la Mpangala ambaye alitia nia 2020 kura zikutosha. Na hapa kukata tamaa kufanya maendeleo kata Itope. Tulikuwa bega kwa bega na Mpangala. Akaingia 2025 kura zimetosha kwenye kura za maoni. Kwa nini jina lake wafiche? Ndio kilio cha wana Itope.
Kwa jina naitwa Jabari Andrew Mwabiba, mwanakata wa Itope, ni balozi. Kilio chetu walivyosema ndugu zangu, siwezi kuongea kwa kirefu sana. Kilichotufanya mpaka hapa Itope kwenda mpaka Mbeya kwa katibu mkoa. Kwa katibu mkoa maelezo alikuwa ametueleza sisi hatukuridhika nayo. Alituambieje kwamba yule mheshimiwa katuhumiwa kwamba alikuwa anauza Wasomali na hiyo jina la huyu jamaa liko Dodoma linajadiliwa. Tukamuuliza ni mwaka gani, akasema mwaka 2022. Nikasema ulimpeje barua hizo? Unaona? Akasema hiyo barua ambazo mwaka 2020 alipogombea ndio ilipotokea tukio. Tukasema ni nani aliyekuambia? Akasema yeye ndo aliyenitumia message katibu mkoa. Tukasema hapana, tunaomba tuonyeshe. Kama ni hivyo tupe barua sasa ya kuonyesha kama nikutumia yeye kwamba mimi nimeiba, ni mwizi, ni nini ni nini, tupe. Kwa hiyo kama tukataa. Katika kutukataa akakimbia, sisi tukabaki kwa uvumilivu kwa kutaka tunavyohitaji kwamba kata yetu Itope tunahitaji wale wagombea wetu wawili waliokuwa wamefanana kura zao, lakini wengine zikutosha kutosha, tupate jibu kama huyu atapita aliyesema Mkonda, kama ni nani Mpangala, tujue jina moja ili tuondoke kwa amani. Lakini bahati nzuri yule mheshimiwa alitoa maneno yake kwa propaganda, katibu mkoa alipoeleza yeye akasema basi tutawasiliana kwenye nini, kwenye simu, mimi nenda kwenye kikao. Ila kilio chetu waheshimiwa, tunaomba mgombea wa hapa tumjue, kama ni Abdalla au Asumani, tumtambue Asumani ni nani. Hatuwezi kuwa mabubu, tukae tu tupo tunaelea, turudi nyumbani tukafanye kazi zetu. Chama cha Mapinduzi ndio kitufanyie wema kama wanafanya wanachama wenzao wote, sio TLP, sio kafu, sio nani, tutende haki. Baada ya kusema hayo, mheshimiwa, naona pamekwisha, natosha. Au utajua?
Nataka uongee? Njoo.
Kwa majina naitwa Salome Selemani Bukuku. Nina masikitiko sana kwa kata yetu hii ya Itope. Sisi kulikuwa na wagombea kama watano. Kwanza awali kabisa majina yalitoka matatu. Jina la mgombea huyu ambaye alipita kwenye kura za maoni halikutoka, lilifichwa. Baada ya kulalamika jina likawa limerudi. Tukaenda kwenye kura za maoni, bahati nzuri Mpangala akawa amepata kura 246. Lakini tunashangaa Wanaitope, jina la mgombea wetu ambaye alipata kura nyingi halionekani mpaka saizi. Tumeandamana, tumeenda wilaya na nili mkoani, tumemkuta katibu wa mkoa. Tukafika pale akasema kweli mmefika hapa, mimi najua kwamba nyie ni Wanaitope. Tukasema ndio, sisi tumekuja ni Wanaitope. Akasema mimi nilijua kwamba Wanaitope mtakuja hata usiku, maana nimejua, nimeona hata meseji zenu za Wanaitope. Akatuonyesha makaratasi mengi mengi pale, tukawa tunasoma. Akasema Jina la Tobia, yeye alikuwa anaongelea jina la Thomas na la Mpangala. Mpangala mimi simfahamu. Mpangala simfahamu kabisa. Akasema hivi hapa karatasi limetoka ni leupe kabisa, hakuna jina ambalo lolote ambalo limeandikwa hapa. Baadaye akasema hayo, akasema hapana, kweli majina kutoka Dodoma na katiba za chama zina nanili, ina maana katiba ya chama inatakiwa kwamba mtu aliyepita kwenye kura za maoni inatakiwa ndo huyo huyo awe kiongozi. Lakini bahati mbaya mtu wenu alifungwa. Tukasema kwa nini? Akasema mtu wenu alibeba Wasomalia. Tukasema sisi yule mtu wetu sisi hajawahi beba Wasomalia. Na katibu yule katibu mkoa akasema mimi nina meseji yake kabisa. Nina meseji yake kabisa, amenithibitishia, amesema kweli mimi nimewahi fungwa. Tukasema mheshimiwa, sisi tunaomba utuonyeshe hiyo meseji. Alikataa, akaingia ndani, akajifungia mlango. Pale pale tukaanza kulalamika, tulipolalamika pale akasema mimi nitawaitia nanili maaskari. Tukasema sisi hatuogopi, kwa sababu sisi ni wanachama wa CCM na wewe ni mwanachama wa CCM, wewe ni kiongozi wetu. Kama unatuitia maaskari sisi hatuogopi, hatukimbii. Tukakaa pale pale, yeye akaondoka akaenda akatuacha pale pale, akasema mimi naenda kwenye kikao.
Karibuni waandishi wa habari, huku niko shambani kwangu. Kwa kuwa mlikuwa mnanitafuta, mmenipigia simu yenu, nikaona siwezi kutoka shambani na muda bado unaniruhusu kuendelea kuwepo shambani, kwa maana nikamwambia njooni, na nashukuru kwamba mmenifuata. Karibuni.
Asante. Kuna malalamiko ya wanachama katika kata kwamba wewe ni kiongozi kama mwenyekiti kata Itope ambao wanalalamikia ukimya ambao unaendelea katika Chama cha Mapinduzi juu ya kutokuleta jina la mtu yoyote ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata hii, hasa kwenye mchakato wa urejeshwaji wa majina. Sasa wewe kama kiongozi wao una lipi la kusema na ukimya huu unamaanisha nini, mwenyekiti?
Ukianza na kujitambulisha majina yako.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mwandambo, ndiye mwenyekiti wa kata ya Itope ya Chama cha Mapinduzi. Ni haki yao wanachama kujua, lakini kwa utaratibu wa chama chetu sisi kama kata tulishafanya kwenye nafsi yetu na tumepeleka wilayani, na tulipoona matangazo yametolewa kata yetu ya jina halijatoka, nilimpigia mwenyekiti wa chama wa wilaya, aliniambia tunashughulikia, limepelekwa mkoani swala hilo, wakati wote mtajulishwa. Na niliona haitoshi, nilimpigia katibu wa mkoa, na katibu wa mkoa naye akaniambia sasa hivi mwenyekiti, niko Dodoma nashughulikia swala hilo hilo na wakati wote mtapata majibu. Kwa utaratibu huo, hapo ndipo tulipofika. Kwa tunasubiri tu watakapokamilisha atatujulisha. Nafikiri tangazo litatoka.